Mimi nilidanganywa na msichana mwingine, akaniambia kuja nikuonyeshe venye utafanya upate bwana. Akaniambia mimi nafanyanga huo, naona hata sitokangi kwa nyumba, nakula na kunywa nalipa rent. Akaniambia sasa kuja nikuonyeshe venye utafanya. Akaenda akanionyesha venye tunaingia internet. Akaniambia sasa utapata mtu wa kukusaidia, utapata mwanaume wa kukusaidia. Sasa kuingia mimi sikuwa najua kama huyu ni mwizi. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa. Akaniuliza niko na watoto wangapi? Nikamwambia niko na watoto wangu wanne na wadada yangu watatu. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa, bora kama utatii sheria zangu ama utakuwa ukinisikiza mimi kama bwana yako. Nikamwambia ni sawa. Bila mimi sasa tukaendelea. Akaniambia sasa wewe utafanya hivi, utanitumia video zako, ni utanifanya utatengeneza video nitumie, then nitakusaidia na pesa yenye nitakupea 20,000. Nikamwambia hapana, hii kitu ni ngumu kwangu. Akaniambia kwanza hebu nikutumie yangu. Akanitumia. Kunitumia yake mimi nikaona sasa, juu huyo wakati nilikuwa nahitaji fee ya watoto wangu wakubwa, juu ni miaka 7 sasa imepita, na watoto wangu au huyo wadada yangu na wangu walikuwa form 2. Sasa walikuwa wanahitaji fee. Nikasema sasa tu nitajaribu, nitafanya hizo video nimtumie. Nikatengeneza hizo video, akanitumia 20,000. Sasa hii 20,000 ikawa kama pigo kwangu. Alikuwa tu ananiambia hivi, we hebu niwekee 2,000 hapo, usiponiwekea nitakuanika. Sasa mimi sikuwa najua kama huyu mtu ako serious na mimi. Juu aliniambia siko Kenya, si ati nilikuwa namjua, lakini alinitumia pesa. Sasa venye alikuwa ananisumbua na simu, mimi simu yangu hata nikaona sasa juu ni kama nilifanya makosa kumkubali awe kama rafiki yangu ama bwana yangu, juu hata kama alinipea ile wakati 20,000 amenitisa yote tena, na akiniambia nitumie 1,000, nitumie 2,000, nitumie 500, niwekee credit, mpaka mimi mwenyewe nashindwa. Sasa mimi nikaona huyu mtu amekuwa ananisumbua, mpaka nika change line ya simu. Sasa hizi sikuangi na hiyo line. Sasa hizo video ni za kitambo wa Kenya. Naomba kama itawezekana tu mnisamee. Na hata watoto wangu naomba wanisamee, juu ni watoto wakubwa, na watoto wote nawaomba msamaha. Mwenye aliona ako na hiyo video, tafadhali namuomba kwa hisani yake, tafadhali avute tu na.